Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh.
Hivyo Juma, mbona unataka kumwonea Salma? Hebu jaribu kumpumzisha. Yaani Juma umezidi mpaka unakera wewe.
Mwajabu mimi simuonei. Huyo anamwambia ukweli kwa sababu yeye ndio mchawi anayemiliki hichi kibuyu. Unaona, naongea kisha amekaa kimya. Anakufanya wewe kama kikaragosi chake cha kuongea, yeye amekaa kimya kisha anaenda anabuni mbinu mpya. Salma, kwa nini unateketeza maisha ya watu? Yaani huyu unamuona? Unamuona? Anataka mimi kunipiga na gongo. Ananipiga na
Sogea. Sogea tukuonyeshe.
mmeamua kunichangia eh? Mmeamua kunichangia eh?
Kwa si mwanaume.
Mmeungana eh?
Njoo.
Sasa nitawaonyesha. Nyinyi nyote mmeungana kitu kimoja na nyinyi nyote ni wachawi. Wewe Mwajabu na huyu Salma, nyote ni wachawi. Lakini nakwambiaje?
Mchawi hata wewe. Sogea kuonyeshe.
Mmeungana eh? Mnanichangia mimi kunipiga, mmenyanyulia magongo. Sasa Mwajabu, na wewe ni mchawi kuanzia leo.
Hata pia wewe ni mchawi.
Kwa sababu unaungana na huyu Salma kupigana na mimi, si ndio?
Wewe si mwanaume, sogea. Sogea.
Nitawaambia wana kijiji kwamba nyinyi nyote ni wachawi na tutawaondoa hapa kijijini. Angalia hivi.
Wewe.
Kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani?
Juma. Juma. Juma, nimeona kila kitu ulichokifanya jana jioni. Ndio ujinga gani uliofanya pale? Yaani wewe unamsimamisha Salma na ule mwajabu wake ambaye ameshamloga, unamwambia kibuyu sasa hivi kina mbinu, siku inashusha maji. Wewe uliona ulifanya akili pale? Yaani pale umemfumbua Salma akili. Ajua mbinu yake imejulikana. Ameshajulikana sasa hivi kwamba mbinu ni ile ya kumwaga maji. Unajua sasa hivi anafikiria nini Salma? Kwani unafanya utoto Juma? Kwani huwezi kufuata hata mtu ukaomba ushauri, hujui kwangu wewe Juma? Unajua Juma ndugu yangu, inatakiwa ufike mahali wewe unatumia akili. Yaani ulichokuwa unakifanya pale jana wewe ni kuchota maji kwenye ndoo unaweka kwenye tenga. Ndio ulichokuwa unakifanya jana wewe. Yaani unaongea na Salma kabisa, mbinu za kibuyu. Wakati unajua yeye ndo anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa nini unakuja kuniomba ushauri hata mimi Juma? Mbona unakuwa unafeli ndugu yangu, unakuwa una utoto unakurupuka?
Mama si watu. Mimi nilichokifanya jana ni sahihi sana kwangu. Kwa sababu ya kile mbinu ambacho kibuyu kimekuja nayo, mimi sikuliweka moyoni. Nikamfuata Salma, nikamtapikia, nikamwashia moto. Kwa sababu sasa hivi amekuja na hiyo mbinu ambayo kibuyu kinamwaga maji, maji ambayo yanawasha sana. Eh? Unajua watu wengine watajuaje? Sasa hivi kibuyu kikimtokea mtu kinamwagia maji, hajui kama yale maji yanawasha. Eh? Sana anateketea tu, kitapata watu wengi sana kuwaua. Mimi nimefanya vile ili watu wengine nao wajue, na hao watu wengine mimi nitawafikishia hizi habari kwamba kibuyu sasa hivi kimekuja na mbinu hii, na si hivyo ambavyo Salma sasa hivi ameleta mbinu mpya hii.
Usipende kukurupuka Juma. Juma, acha kuchezea rasilimali muda. Pale ulikuwa umechezea muda wako na kukausha mate yako bure. Unakausha mate kwa mchawi. Unakausha mate mtu unajua kabisa yeye ndio anazungusha hichi kibuyu. Mara ngapi ulikuwa unaongea kwamba bora tusingekuja na Salma huku. Alafu wewe sasa hivi mbinu zikitokea, baadaye uniambie mimi, hata utushauriane na hata na watu wengine. Watu wengine wapo. Kwa nini hata kama mimi hujaniona ungeshauriana hata na mtu mwingine? Kwa nini usije kuomba ushauri? Unakurupuka mbele ya Salma. Wewe haya hapo umeshawafikishia wanakijiji ujumbe. Hapo tayari wanakijiji wamepata ujumbe, lakini ungekuja tukashauriana, pengine tungepata mbinu mpya nzuri ya kwenda kuambia wanakijiji waweze kukaa sawa ili wasiuliwe na kibuyu. Lakini wewe umekurupuka ndugu yangu.
Mama si watu, mimi sikufanya kwa ubaya. Mimi nilifanya vile ili kumuonya Salma aache huo upuuzi wake anaofanya. Hizo mbinu zake za kipuuzi aziache kabisa. Asione anaua maisha ya watu kama anaua kuku tu hapa.
Kwa nini sasa hujaja pale mimi hata kuniomba ushauri? Hujui kwangu Juma. Haujui kwangu ndugu yangu, unakurupuka pale. Salma yuko pale na ule majabu yake ashamloga. Wewe unaona kabisa pale ulikuwa unafanya kitu gani pale? Ulikuwa unapoteza muda. Hujui kwangu ukaja hata kwa niomba ushauri kwamba tumeona kibuyu sasa hivi kinatoa maji, tufanyeje? Ili tuweze kutafuta mbinu ya kuambia na kijiji wengine. Wewe unaongea na mchawi. Ulivyoongea naye pale kama sasa hivi kashabu ni mbinu nyingine, unajua?
Mama si watu, ni kweli unachokiongea kimeingia akilini mwangu kabisa. Nisingepaswa kumwambia Salma nikamropokea nikatoa hasira zangu kwake. Ningekuja kwanza kwako kukuomba ushauri nikakushirikisha hili jambo ili tuone namna gani tunaweza tukawasaidia watu wengine. Naomba uniwie radhi kwa hili. Na kweli nimefanya makosa, najiona nimefanya upuuzi sana kumfuata Salma jana na kumwashia moto kwa jambo ambalo kwanza ilikuwa inabidi nije kwako. Naomba unisamehe sana, sitarudia kufanya hivyo. Sasa hivi chochote ambacho nitakuwa nakipata kutokana na kibuyu au vitu vyovyote ambavyo vinaendelea, nitakuja kwako moja kwa moja kukushirikisha jambo lolote lile ili tuone namna gani tunaweza tukashauriana.
Hayo ndo mambo unatakiwa useme. Yaani unatakiwa ufanye vitu kama hivyo. Lakini utakiwa kukurupuka kama ulivyokuwa umefanya jana jioni. Unajua jana jioni nilikasirika sana. Nilitamani nijitokeze lakini nikaona tu. Kwa ajili tunaheshimiana mimi na wewe. Nikaona nitakutafuta kwa muda wangu. Bahati nzuri tu leo tumeonana, nikaona nikufikishie ulilofanya jana sio jambo zuri.
Basi sawa, mimi ngoja nifike zangu huku. Basi utamsalimia mjomba wangu si watu.
Sawa Juma.
Na sawa.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Hapo utakula kweli wewe? Shika hiyo. Usije ukang'ata.
Nani?
Sasa hii ndo faida ya kuja shambani. Unatakiwa ujipange.
Najua huwezi kunyima bwana.
Ah, ndo maana nakwambia siku nyingine ukija ujipange. Leo siku nyingi.
Lazima nigongee. Tamu.
Ah, hilo jambo la kuuliza. Ha? Usione acha chumvi. Chumvi, gonga na chumvi jamaa.
Mwanangu. Ya bwana.
Na kesho tukaangalie nyani kama hapo. Nasikia mdoe? Siku yote tunaenda porini. Hamna kuacha chumvi. Tukipita shambani tunayo. Ona raha kama hizi, ha?
Mwanangu nimeenjoy. Enjoy.
Piga haraka haraka. Usije ukajisahau kuondoka nalo. Na kujua unakulaga pole pole. Kama leo sijui umechukua kadogo.
Umenizidi.
Ha?
Umenizidi, umechukua kubwa.
Tatizo lako mwoga. Sasa nataka mimi nichukue alafu nikuletee kubwa. Kesho ukatafute mwenyewe.
Upo taratibu sana jamaa yangu.
Uone nakimbiza ngoma ishashuka hivi.
Ngoja mimi nikushinde.
Kama wasiwasi.
Huku kuliko baki. Nimekula hadi maganda. Maana sio kwa utamu huu.
Kama tumeingia sala tumemenya ya nini?
Wewe unaifanya mstaarabu. Jumbe.
Twende tuletee, hamna shida.
Mpaka umeweza mpaka kina nini? Ndio tu bana. Ah, Jumbe. Si nimesahau kisu mwanangu.
Ah, naona zingua. Au hutaki kuja kula kesho tena nini?
Basi ngoja
Unasahauje sana jamangu, na wewe umeshakuwa mzembe sana jamangu. Basi fanya chapo basi, mimi utanikuta mbele.
Poa basi mwanangu, weka kichwa chako.
Poa. Ah, unakuwa mzembe jamangu.
Au wewe Mwajuma unaweza kubeba hivi?
Ah, basi watu mimi siwezi.
Pange hizo sasa. Ndogo ile hapa. Naweza nikanani kipande hapa nikaoka nacho.
Au tukamwite kaka. Aje bebe.
Na wewe unapenda kubeba wewe kaka yako.
Kama kaka yupo jamaa.
Wewe unadeka kila kitu kaka kaka. Yaani ukiongea tunaona.
Basi watu vipi, mbona ukati?
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Mwajuma.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha?
Mwajuma. Mwajuma.
Nani mkombozi wa hii?
Twende tukamwite kakake. Twende.
Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Twende mtu, achana na kisu, achana na kisu, twende.
Juma. Juma.
Karibu.
Toka basi nje. Toka nje Juma.
Vipi Juma?
Safi lakini sio sana. Mdogo wako kule amefariki kule. Ndio. Kwenye pori la Jueni kule.
Ni kweli Juma. Mdogo wako amefariki.
Nyinyi mbona siwaelewi? Eh?
Tunachokwambia ni kweli.
Jumbe, ole wako ni mkute mdogo wangu amekufa. Mdogo wangu hawezi kufa.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Mwajuma. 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 Mwajuma mdogo wangu. Mwajuma amka. Mwajuma, wewe haujafa. Mwajuma. Mwajuma. Mwajuma mdogo wangu. Umeniacha na nani Mwajuma? Mwajuma. Kakako nipo hapa Mwajuma. Mwajuma. Naomba uamke mdogo wangu. Nipo hapa kakako. Mwajuma. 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 Mwajuma.
Pole sana Juma.
Pole ya nini? Jumbe, umemuua mdogo wangu, si ndio? Umemuua mdogo wangu Jumbe? Mmeshirikiana kumuua mdogo wangu, si ndio?
Hapana Juma.
Juma, usifanye hivyo.
Mdogo, kwa nini umemuua mdogo wangu?
Hapana.
Kwa nini mdogo umemuua mdogo wangu?
Hapana.
Kwa nini?
Juma, sijahusika mimi. Wala hatujahusika.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu.
Mwajuma, Mwajuma mdogo wangu. Mwajuma, Mwajuma, Mwajuma mdogo wangu, amka basi, kakako nipo hapa.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Mwajuma.
Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya.
Sasa nitaonesha. Sasa nitaonesha. Simeamua kumuua mdogo wangu. Nitaonyesha.
Anaweza akafanya jambo baya, tumfuate.
Tufuate.
Juma. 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 Yule kule ameshika upanga.
Toka humo ndani. Salma!
Usipige mlango.
Salma, toka humo ndani. Toka nje. Toka nje nikuoneshe. Sitakubali kushuhudia wewe unaishi hali ya kuwa mdogo wangu umemuua na kibuyu chako. Umechukua nafsi ya mdogo wangu. Toka nje nikuoneshe. We Salma! Salma! We Salma! Toka na wewe, lazima nipite nayo shingo yako. Sitavumilia maumivu nayajua. Umechukua nafsi ya mdogo wangu. Hali ya kuwa kabisa najua wewe ndio unahusika 100%. Umechukua nafsi ya mdogo wangu na mimi lazima nichukue maisha yako. Kibuyu hakiwezi kikaondoka tu na nafsi ya mdogo wangu. Lazima na wewe niondoke na nafsi yako. Wa Salma! Salma! Fungua huo mlango. Wa Salma! Fungua, mbona unajifungia ndani? Eh? Kiite basi hicho kibuyu chako kije kichukue nafsi yangu. Haiwezekani mdogo wangu mchukue, kisha mimi nikuache tu kwa salama. Nini mniachane? Ndio. Niachane, huyu Salma amenifanyia mambo mabaya sana, akamchukua mdogo wangu. Ametuma kibuyu kimechukua nafsi ya mdogo wangu.
Wewe unataka gani? Wewe Juma, hebu tulia. Hivi una akili kweli? Yaani umeacha mdogo wako kule, badala ya kumstiri unakuja kufoka huko kwa watu. Wewe vipi?
Sio kwamba nafoka. Aliyesababisha mauaji ya mdogo wangu yumo humo ndani.
Hata kama
Salma ndio muuaji wa mdogo wangu. Ameingia humo ndani amejificha. Mimi mdogo wangu amepotea, amekufa. Amechukuliwa na kibuyu.
Ungeangalia ustaarabu gani wa kwanza wa kumstiri mdogo wako. Lakini wewe unatoka tu huko ulikotoka, unakuja kufoka huko watu. Kumbuka huko ugenini.
Jumbe, wewe haujui maumivu ya kufiwa. Maumivu ya kufiwa wewe hauyajui inavyoonyesha, na ndio maana unaongea tu vitu ambavyo havieleweki. Mimi kabisa mdogo wangu amekufa sasa hivi, amekufa. Mdogo wangu haishi sasa hivi.
Juma
Ameshakufa, na unajua kabisa tulibaki wawili tu, mimi na yeye. Sasa hivi ameuliwa, kisha mtu aliyemuua yumo humu ndani.
Sawa.
Salma amejificha humu ndani, na mimi lazima niondoke na shingo yake.
Juma,
Kibuyu hakiwezi kikaondoka na nafsi ya mdogo wangu hali ya kuwa muuaji mimi namuona kabisa, namshuhudia anaishi.
Juma, unasikitisha sana. Hivi una uhakika gani kwamba Salma ndo amehusika na kifo cha mdogo wako? Hivi Juma, umesahau kwamba sisi hapa tumestiriwa tu, tumepata hifadhi. Tena mbele ya macho yako umeshuhudia kabisa mwenyekiti ameongea mwezi mmoja. Lakini wewe bado unakuja unaleta vurugu hapa tena kwa watu. Hivi Juma, kwa nini huna aibu wewe? Salma amekufanya nini? Amekukosea nini Salma?
Mdoe, aibu kwenye kufiwa? Yaani unaongea mambo ambayo wewe hauyajui. Haujui maumivu ya kufiwa wewe.
Basi fanya ni maumivu.
Na ndio maana naongea.
Fanya ni maumivu, lakini ungetakiwa kwenda kumstiri mdogo wako kwanza. Alafu kumbuka uko ugenini.
Kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha. Afadhali ya jana,